Ndugu watazamaji, niliopo hapa ni mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, daktari wenu ambaye nawaletea elimu mbalimbali, elimu za kimaisha, elimu za kujitibia. Sehemu ulipo hapo hapo unaweza ukapata tiba na ukajitibia nchi mbalimbali, sehemu yoyote unaweza ukapata matibabu kutoka katika ofisi ya Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja kwamba msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi watu wangu wa nchi mbalimbali, wafuasi wangu wa nchi mbalimbali. Mimi ni daktari wenu na ndio maana niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuwapa elimu, na elimu hii ni elimu ambayo imesambaa dunia nzima, kwa hiyo na tiba itasambaa dunia nzima. Sasa siku ya leo nataka niendelee kuwaelekeza kuhusu somo letu la ndoto. Somo letu la ndoto, ndoto ya leo nataka nielezee kuna watu anaota usingizini anakuwa anatafuna vitu vitamu. Vitu vitamu ni vipi ambavyo unavitafuna usingizini? Kuna watu, mtu mwingine anaota anatafuna, analamba sukari, anaota anakula mua, anaota anakula tende, yani ana vile vitu vitamu vitamu, analamba asali, yani anasikia ladha iliyokuwa kwa kiwango cha juu. Sasa unapokuwa unaota ndoto za namna hii ni ndoto ambayo si ndoto mbaya, sio ndoto mbaya, sio ndoto mbaya, ni ndoto nzuri. Yani kama wewe ni mwanaume inaashiria sasa unakwenda kupata zawadi, unakwenda kupata zawadi, unakwenda kupata kitu kizuri kitakachokufurahisha katika maisha yako. Kama wewe mwanaume hujaoa, ujue kwamba unaenda kupata mwanamke wa ndoto yako, mwanamke ambaye ulikuwa unatamani uwe naye, mwanamke ambaye ulikuwa unatamani ni mwanamke ambaye uishi naye, ambaye upate naye mafanikio. Vile vile kama wewe ni mwanamke unakwenda kupata mwanaume wa ndoto zako, mwanaume si ili mradi mwanaume ambaye atakutegemea wewe, ni mwanaume ambaye atakusaidia wewe pamoja na familia yako, atakusaidia wewe pamoja na watu wako wa karibu, na ni mwanaume mwenye uwezo wa kuweza kutimiza ya mahitaji yako wewe, ni mwenye uwezo wa kuweza kutatua changamoto zitakazo kukutokea wewe katika maisha yako mkiwa na yeye. Kwa hiyo hii ndoto ni ndoto yenye faida kubwa na ni ndoto ambayo ina manufaa kama hayo niliyokuwaelezeni. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hii, jitahidi kuwa tayari kuipokea ndoto. Ninaongea mara nyingi na nyie ndugu zangu na nyie wafuasi wangu katika chaneli yetu kwamba unapoota ndoto usione kuota tu ndiyo mafanikio. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uandae. Sasa unapoona nimeota hii ndoto, aliniambia daktari wangu Dr. Chikalamoto, nikiota ndoto hii na maana hii, sasa nifanyeje ili niwe tayari kupokea hiyo zawadi? Nifanyeje ili niwe tayari kupokea mahitaji yangu? Hebu nipigie simu, hebu nitafute, nikupe njia ya kuweza kufanya, kwa sababu kuota ndoto tu hakufanyi wewe ukafika kwenye nchi ya ahadi. Kuota ndoto tu hakufanyi wewe ukafanikiwa. Kuna kufanya wewe ukawa ukajiandaa, yani inakupa ishara jiandae. Sasa nipigie mimi Dr. Chikalamoto nikupe maandalizi ya kujiandaa kufika kwenye hiyo nchi ya ahadi, ili uweze ukafanikiwa hayo mambo uliyoota na hizo tafsiri nilizokueleza, ili zitimie kweli, zisiwe ni ndoto zinazopita, zisiwe ni ndoto ambazo hazina matekelezo, zisiwe ni ndoto ambazo zitapita alafu ukaendelea kuishi kwenye majuto, ukaendelea kuishi kwenye changamoto ya kimaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wewe una shida mbalimbali za kimahusiano, una shida mbalimbali za kimaradhi, kwa hiyo usisite, usisite, nipigie simu ya namba ya 07849948. Nitakuelekeza kitu gani ukifanye, nitakuelekeza jambo gani ufanye. Haijalishi uko wapi, wewe nipigie simu, mimi ndio utakayejua mimi na wewe tunasaidizana vipi unafikia kwenye nchi ya mafanikio na nchi ya ahadi. Lakini naombeni muendelee kusubscribe hii chaneli, kwa sababu unapo subscribe hii chaneli, takapokuwa naleta elimu utakuwa ni rahisi elimu kukufikia, kwa sababu kuna chaneli nyingi za watu wengi. Kwa hiyo sasa, kama wewe unataka kuwa mfuasi wa Dr. Chikalamoto na upate elimu ya Dr. Chikalamoto, ina maana ukisubscribe, ina maana inakuwa ni rahisi Mimi nitakapokuwa nakuletea elimu, elimu inakufikia kwa wakati, na hata kama hautaiangalia sasa hiyo uko bize, baadaye utakuwa imejihifadhi, ili moja kwa moja inakuja wewe mwenyewe, ili tatizo ngoja hivi. Kwa hiyo unalisikiliza wewe mwenyewe, saa nyingine unaweza ukajitibia hata bila kunitafuta. Kwa hiyo naombeni mfuatilie hayo niliyowaelekeza, na asanteni sana kwa kunisikiliza, na endeleeni kunifuatilia ili tuweze tukawa pamoja katika kuelimishana na kupeana tiba na kutatuliana matatizo. Asanteni sana.